Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu niliwaambia kitu kimoja hawakunielewa. Nikamwambia mimi mdada yoyote ambaye kwenye simu yake kuna wimbo wa Zuchu simuoe. Siwezi kumuoa. Hata waniambie tunakupa bure, siwezi kumuoa. Walinishangaa sana watu. Sema sasa wewe David unataka malaika muumbe mwenyewe sasa. Ni bora nibaki kama Paulo, lakini kuto kuoa mdada ambaye anasikiza nyimbo za Zuchu. Siwezi kuoa. Na wadada niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho hamjui wadada ambao hamjaolewa, tunawachunguza kuliko mnavyofahamu nyie. Yaani tunawachunguza, tunaingia TikTok kwenu, tunaangalia status mnazoposti. Wewe unaweza ukaposti tu unajiweka tena unajisnap, unaona uko huru tu. Utafika miaka 40 utafuta hata anayepumua atakosekana. Jina la Bwana libarikiwe. Upo hivyo ulivyo kutokana na watu waliokuzunguka, watu unaohusiana nao. Serious, mimi naambia kuna mdada mmoja nilikuwa nafikiria akasema huyu anaweza kama mtumishi. Nikaangalia TikTok yake nikakuta amejaa mambo Bongo, nikasema siwezi kuoa binti wa namna hii. Huyu hajaokoka kwanza. Huwezi ukawa umeokoka afu kwenye simu yako unakuta hani hani. Umeokoka gani huyu?
Amina.
Vitu vya ajabu hivi. Na vijana wa kiume ukioa mdada wa namna hiyo, hilo ni bomu. Utamwambia twende kwenye maombi, atakwambia mimi sijisikii vizuri. Tumekwambia mimi niende, akwambia sasa kweli baby unaondoka unaniacha katika hali hii. Unajikuta umeoa pepo. Ulikuwa mtumishi, utumishi wote unakufa.
Amen.
Kwa sababu umeoa pepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upo hivyo ulivyo kiroho, kiuchumi, kwa sababu ya mahusiano ulionayo. Kama upendi maisha yako, lazima ubadilishe aina ya mahusiano.